Jamaa mmoja alishushwa kwenye basi huku akiambiwa hiki ndo kituo cha mwisho cha kijiji cha Etoro. Alimuuliza dereva kwa mshangao, mbona eneo hili halina dalili ya mtu yoyote kuishi hapa? Dereva alimwambia, hapa ndo umeniambia mimi nikulete. Akasema sawa, lakini eneo hili halionekani kama kuna kiumbe anaishi hapa. Dereva yule akamwambia watu wanaoishi hapa sio kama watu wa maeneo mengine. Jamaa akamwambia sijakuelewa kabisa. Akasema watu wanaoishi eneo hili wanaelewa hichi ninachokiongea. Abiria yule akamwambia unanitisha, hebu basi jaribu kunisaidia kubeba begi langu ili twende huko. Dereva yule akamwambia hapana, siwezi kuingia katika iko kijiji. Akamwambia kwa sababu gani? Akasema niliwahi kuishi huko. Dereva yule basi akaingia kwenye gari lake akawasha haraka haraka na kuondoka. Jamaa yule kwa jina la Eli Johnston basi ilibidi aende mwenyewe. Ghafla anashangaa mwanamke anamwambia nadhani utakuwa umechoka kwa safari yako ndefu. Akashtuka akasema Yesu wangu. Mwanamke akamwambia umetokea wapi? Maana tulitarajia uwepo wako. Eli Johnston akasema kivipi, na kati sijamtaarifu mtu yoyote? Akajibiwa akaambiwa mara zote wageni huwa wanasema hivyo. Eli Johnston akamwambia nimekuja kumtafuta mjomba wangu anaitwa Baba Salah. Akajibiwa akaambiwa hakuna mjomba huku. Eli Johnston akauliza una maana gani? Akasema watu hawaishi huku kama unavyodhania wewe. Eli Johnston akamwambia acha utani, nimesafiri umbali mrefu sana. Mwanamke akamwambia umefika muda mzuri sana, muda wa birthday. Wakati Eli Johnston akiendelea kushangaa, watoto walimfuata na akawauliza watoto, kwa nini mnanishangaa hivyo, hamjawahi kuona mgeni kabla? Mtoto mmoja akasema jamani, huyu sio hapa, najui nini kinachoendelea, hajui kama amezaliwa leo. Eli akasema ndiyo, sijazaliwa leo. Watoto akasema hapa watu wote tumezaliwa siku moja na ndio maana tunasherehekea wote sherehe siku moja. Eli akasema hiyo haiwezekani, kwa hiyo nyote ni mapacha. Akasema hakuna mapacha hapa, ni kijiji kizima. Basi ilibidi amfuate kiongozi wa kijiji, huku kiongozi wa kijiji akiamuru watoto waondoke pale. Eli akamwambia mzee, watoto wanaongea vitu vya ajabu sana. Mzee akamwambia hawajakosea. Eli akasema nipo hapa kumtafuta mjomba wangu anaitwa Baba Sola. Mzee akamwambia hilo jina halijawahi kuonekana hapa. Ila Eli akasema huyo mtu kanitumia nauli niweze kuja. Mzee akamwambia aliyekutumia nauli alitaka wewe uwe hapa na hujaja hapa kwa bahati mbaya. Watu waliendelea kumshangaa wakasema yeye mwingine amekuja kabla ya sherehe ya birthday. Aliwanyamazisha, acheni kuongea hivyo. Kwa upole mama mmoja akamsogelea akamwambia bado hujaelewa. Akamwambia basi nielezeni kinachoenda kutokea leo na kwa nini kisitokee sasa hivi. Wakamwambia muda bado hujafika. Eli Johnston alibaki anapayuka mwenyewe pasina majibu. Basi wakamchukua wakampeleka kwenye chumba chake wakamwambia unaweza kukaa hapa, ila akasema kiukweli hichi kijiji kinatisha sana. Akajibiwa akaambiwa hilo jambo la kawaida sana. Akasema kila mtu hapa anaongelea kuhusu leo na sherehe ya birthday. Aliuliza tena kwani ni nini iko, ni kitu cha maana sana au ni kama sherehe tu? Akaambiwa ndiyo, unaweza ukaita hivyo. Akauliza kwa nini sasa kila mtu anaogopa? Wakamwambia sio kila mtu anaweza kuistahimili. Akiwa ndani, watu walikuja dirishani wanajiuliza, hey, bado yupo ndani? Wanasema ndiyo, yupo ndani, hajakimbia. Kumbe jambo zuri sana, itakuwa rahisi kweli. Alijiuliza mwenyewe rahisi kivipi? Watu wa nje waliendelea kuulizana, hivi kweli atakubali? Ila mmoja akamwambia hapana, mara ya kwanza huwa wakubali, ila mara ya mwisho huwa wanakubaliana na matokeo. Eli Johnston alishtuka alipokuja kuona saa zote hazizunguki na kuuliza kwa nini saa hazizunguki? Wakamwambia huku saa huwa hazizunguki. Eli Johnston alilia kwa nguvu na kusema nyie watu mko kama mmetokea sehemu isiyokuwepo. Alishika picha na kuhoji, picha hii inaonekana ni ya zamani sana, ila watu wenu wanaonekana wana umri huu huu bado. Kwa hiyo hii picha imechukuliwa hivi karibuni? Akaambiwa hapana. Akauliza kwa nini? Alijibiwa akaambiwa sisi hatuna umri. Akasema "Ah, jamani, hapana, naomba mnielewesheni vizuri jamani." Akaambiwa sawa, kila mtu katika kijiji hiki wote tumezaliwa siku moja, wote tunaishi katika siku hiyo hiyo moja moja hiyo hiyo. Akasema hapana jamani, maisha hayaendi hivyo. Alijibiwa akaambiwa maisha unayajua wewe hayapo hapa, maisha yaliyopo hapa siku moja haiishi, ndo hiyo hiyo siku moja hadi leo, na kila siku siku hiyo moja inajirudia, na lazima apatikane mtu mpya wa kuingia katika maisha haya. Alihoji kwa nini, akaambiwa utaelewa usiku wa leo. Alienda jikoni akamwambia habari za asubuhi, wote wapo kimya. Akamfata mama mmoja akasema, samahani, naona unapika. Akajibiwa ni chakula cha sherehe. Akauliza sherehe ya birthday? Akaambiwa ndio. Akasema lakini birthday inatakiwa muwe mna furaha, kwa nini mnaogopa? Mnaonekana kama kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Akaambiwa kwa sababu kuna kitu lazima kitokea. Akasema una maana gani? Basi usikose kuangalia episode inayofuatia ili uweze kujua ni kitu gani hiko kitatokea siku ya birthday.